Sopu Abdul Suleimani Sopu ni yeye anataka kupita pembeni kule, mwamuzi anasema ni foul. Amefanyiwa Abdul Sopu Suleiman Kilwa Finest wa pili huyu. Nini kinatokea hapa? Lianga mpira wake mrefu ule unadunda, ya kwanza, ya pili, ya tatu katika kamba. Ni wana rambaramba Azam FC wanawaambia wekundu wa Msimbazi pale katika kidonda, tunaendelea kupiga msumari wa moto. Wapo katika kampeni ya kuwafanya Simba wasipate kitu msimu huu, wasiambulie chochote. Hayo ni mawazo yao wana rambaramba Azam FC kupitia Lusajo Mwaikenda kwenye dakika ya 22 anawatanguliza Azam, wananufaika na moja kwa moja. Kupo anakwenda kufanya kitu, hapana shaka anakwenda katika bench kwenda kupongeza yeye pamoja na Idi Suleiman Nado kwa hii mission ambayo ameifanya. Ni Abdul Sopu, nyota wa zamani wa Super Brain ya Songo Songo Kilwa, alifanyiwa foul ya pili ikapigwa mpira wa kwanza na wa pili wakanufaika nao.
Ilikuwa ni second ball ambayo ilishindwa kukaa kwenye mikono ya Ali Salim, akaukosa ndani ya Moa, lakini alichokifanya Lusajo Mwaikenda ni kuwa kwenye nafasi kwa wakati sahihi kabisa, anaitumia nafasi ile na kuwaongoza Azam FC. Jukwaa limeinuka.
2017 ilikuwa ya kwanza bao la Mohamed Ibrahim Mo Ibrahim. Mara ya pili ilikuwa ni mwaka 2021 bao la Louis Miquissone, na hii ni mara ya tatu, na tayari kipenga kimesikia. Saido Ntibazonkiza ndani huku, cheza kwa kichwa, mpira anaweka kambani, ni Putin Sadio Kanoute anawarejesha wekundu wa Msimbazi katika mchezo, anawarudisha tena Simba na kuwaambia Azam kwamba haijaisha hii, hili kombe wanalitaka. Safari ndo kwanza inaanza na mashabiki wamefurahi. Mashabiki wa Simba wako na furaha na ngwanda imebadilika sasa ni nyekundu na nyeupe, na Sadio Kanoute Putin ndiye ambaye ameonyesha tofauti katika scoreboard, kwa maana ya kulevel scoreboard na kufanya kuwa moja moja mpaka hivi sasa.
Yalikuwa ni mazambi ambayo ameyafanya Bruce Kangwa kwa Kibu Dennis. Mpira wa kutenga tahadhari ilikuwepo, ni yule yule Saido ndio ambaye ametengeneza tena nafasi kwenye free space ndani ya sita, anaweka utosi ule na unajaa kwenye neti na Ngwanda inainuka.
Amejaza mpira mwingi mbele kule, inajibiwa tena, umiliki umerejea kwa Azam, kiondosha Lusajo, boli iko juu, inawekwa tena katika njia ya Prince Mpumelelo Dube. Dube Prince anajaza ndani huko, ukisimama Nchale, ukikaa Nchale, vyovyote vile utakavyofanya, ni Azam FC tena katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Wanarejea mara hii, ni Prince Dube ambaye ameanzisha shida na Abdul Sopu naye akapeleka shida zaidi. Wanapata bao la pili Azam, na Simba kuwa katika wakati mgumu zaidi. Azam na matumaini ya kushinda mchezo huu, lakini bado haijaisha mpaka ishe.
Ilikuwa ni safari ambayo mpira ule ambao aliuanzisha Ayubu Ruben Lianga ni yule yule mkwaju wa tatu anawafunga Simba msimu huu. Prince Mpumelelo Dube ameucheza kama utatoka hivi, mabeki hawauoni, umekatika moja kwa moja kwenye neti.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.